Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu ambao mnafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema. Mwenyezi Mungu ametujalia kuwa uhai na uzima na Allah ametupa neema. Tupo hapa katika kituo chetu hichi cha Vikindu Magogo Matatu. Ni sehemu ambayo watu wanakuja kufanyiwa dua, wale wenye matatizo ya majini na matatizo ya uchawi na wanaosumbuliwa na sihiri za aina mbalimbali. Kuna sihiri ambazo ziko ndani ya mwili unaweza kuzijua na wakati mwingine huwezi kuzijua. Sasa hizi sihir zinakuwa zinapiga ndani ya mwili, kutembea au kunguruma au kuja katika njia mbalimbali. Kwa tukaandaa dua siku ya Jumapili hii, na sio Jumapili hii, ni siku zote, kila Jumapili hapa huwa tunafanya dua ndani humu kumwombea dua mtu mmoja mmoja ambaye ana matatizo ya aina haya. Kwa hiyo insha Allah tunakutangazia kwamba fika Jumapili hii hapa Vikindu Magogo Matatu. Panda gari kokote ulipo, shuka Mbagala, Mbagala chukua gari la Kisemvule, shuka Magogo Matatu. Ukifika Magogo Matatu ulidhia kwa Sheikh Salum Damba wapi? Maana ukisema kwa Sheikh Salum Damba wapi utapelekwa nyumbani kwangu. Sema kwenye kituo cha dua cha Sheikh Salum Damba, kituo cha dua, basi hapo utakuwa umefika. Cha muhimu tu kwamba ukumbuke jambo moja, kuja na barakoa. Yaani vaa barakoa yako ulipotoka huko, vaa barakoa. Huwezi kuingia ndani bila barakoa. Geti linafunguliwa kwamba mtu ambaye ana barakoa ndo anaingia ndani, halafu anapewa taratibu zile miongozo maalum ya Wizara ya Afya kwamba kuna maji ya kutiririka sawa, kama na sabuni, kuna sanitizer na kukaa katika distance maalum ambazo miongozo ile tunaisikia. Usikubali sawa kuhatarisha maisha yako. Uhai mzuri, ingawa mauti yapo, lakini na wewe mwenyewe utahadhar. Jambo ukiambiwa lina tahadhar, na maana utahadhar wewe mwenyewe. Kwa hiyo utafika biidhnillahi tabaraka wa taala katika kituo chetu, tutafanya dua kubwa mno, kun fayakun lisail wal mas'ul, dua ya kuwa likawa, kumuuliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mtu ambaye labda ana matatizo yale ambayo sawa makubwa yamemkabili katika maisha. Lakini katika mambo ambayo leo napenda kuelezea, sisi tupo hapa kwa mujibu wa kuwaombea watu dua, na mara nyingi sana kazi zetu tunapambana na majini mara nyingi sana, ingawa wanakuja watu ambao wana hasadi, si mtu kapigwa, sawa, mtu si hana kazi, mtu labda kafanyiwa uadui, si mtu labda yani kuna vitu tofauti, lakini tunakumbana nayo mengi sana. Watu wanaokuja hapa, watu wenye majini, jini kichwani. Sababu ya kuingia jini tunajua, shazielezea. Ukifungua klipu yangu ukisubscribe utajua sababu ya jini kuingia kichwani mwa mtu. Kuna sababu nilizitaja, sina haja jini tunajua ni binadamu kama wewe, ni kiumbe kama wewe. Wama khalaqtu jinna wal insa illa liya'budun, sikumuumba jini na binadamu isipokuwa aniabudu. Lakini majini kwa ule ukorofi wao, majini kwa yale matatizo yao, majini kwa yale mambo ambayo wanaoyafanya kwa mwanadamu, ndo wanajalia kwamba wanaleta ule uadui. Sasa leo nakuonesha kidogo jinsi gani tunatumia sisi njia za kumtoa jini kupitia kwa Qur'ani au mwongozo wa mu'jizatul ilaji bil Qur'an, miujiza wa tiba dhidi ya jini kutumia Qur'ani. Jini bwana si mtu wa kumsikiliza. Jini si mtu wa kumtakabbir akajitanafasi kwamba yeye ni kiburi kwamba hawezi kutoka, amemuingia au amekuingia kwamba hawezi kutoka. Wewe tabibu unatakiwa kuwa ni mtu wa imara, ni mtu ambaye mwenye lengo, ni mtu ambaye kwamba lengo lako huyu unammaliza, ni mtu ambaye hukubali kushindwa. Ndio maana nikasema kwamba watu waje, ili mradi kama mtu ana jini Jumapili hii anisikilize taratibu ambayo tutaitumia kumtoa jini wake, na kama kuna mtu yuko nje ya nchi anisikilize vizuri, ili mradi jini wake atoke aweze kujisaidia kwa uwezo wa Allah, au niweze kumsaidia kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza katika majini, lianna aljinni tuudhi biha wa in lam yasma' almaridhi mimma yasna' aljinni, kuna aya ambazo jini zinamuudhi akizisikia, kuna aya ambazo jini zinamuudhi akizisikia zinamuhuzunisha, na kuna aya ambazo jini hinama yastaa fataamala ma'ahu kama huwa ma'rufin taalafa, kwamba jini kuna aya akizisikia zile basi huweza anafatana nazo, yani kusema kwamba anazisikiliza kama zina anaziendeleza, yani anajua nini kilichozungumzwa. Kwa hiyo mtu mwenye jini, ili mradi kwamba afate utaratibu huu kwa kuweza kumuondosha yule jini, aweze kujua anaanza vipi. Yambaghi albasaru ala dhalika bihabasi ashiqai min jalasati.
Lazima huyo msomaji amweke kitako yule mwenye jini, au wewe mwenyewe unaweza kukaa kitako katika yule jini, sawa eh? Ukasoma dua maalum, ayatu kashfil basar. Kuna aya zinaitwa ayatu kashfil basar. Hizi ayatu kashfil basar, hebu pendelea kuanza nazo katika tiba yako ya kumtoa jini kichwani au kumuondosha jini yule ambaye ana, idha dakhala aljini jasad almarid, akiingia jini katika mwili wa mgonjwa, kad yab'atha bijasadihi wa min tilka al-ashya'i istima'a al-basar, kwa sababu mara nyingi akiingia jini katika mwili wako anakuwa anaziba mashikio, anaziba sawa macho yako, ile mradi huwezi kusikia sasa vizuri, kwa sababu anataka usisikie ile Qur'an. Ndio maana tukaitwa ayatu kashfil basar, ni aya za ufunguzi, kufungua yale masikio ili mradi asikie zile aya, sawa eh? Katika hicho kikao ambacho wewe utakuwa unakaa. Faktubu bimisqi ala qamaish an-nadhi wadaa ala aini al-maridhi ithnaa naumin tusalu an ar-ru'ya wal ahlam wal ayati al-atiya. Utamuuliza mgonjwa au wewe mwenyewe jiulize ndoto unazoziota na za jini, labda kuna bishara ya jini, na utamuuliza mgonjwa kwamba vipi anaona katika ndoto, labda kuna mambo ambayo hii ni bishara ambayo basi utamwanzia katika kile kisomo. Ukimweka kitako utaanza a'udhu billahi minash shaitani rajim, Suratul An'am aya 111 nadhani, Suratul An'am, la tudrikuhu al-absar wa huwa yudrikuhu al-absar wa huwa al-latiful khabir. La tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latiful khabir. Qad ja'akum basairun min rabbikum faman absara falinafsihi wa man amiya fa'alayha wa ma ana alaykum bihafidh. Hiyo ni katika Suratul An'am. Hebu sura hii, na uzuri hii sura, hebu isome yote, kwa sababu ukisoma hii aya itasaidia. Lakini kama wewe ni mtabibu au wewe una matatizo ya kijini, hebu isome yote hii. Anza hapa, la tudrikuhu al-absar wa huwa yudrikuhu al-absar wa huwa al-latiful khabir. Kad ja'akum basairu min rabbikum faman absiru falinafsihi wa man amiya fa'alayha wa ma ana alaykum bihafidh. Suratul An'am hii hebu isome yote wewe mwenye jini, au msomee ndugu yako ambaye ana jini. Suratul An'am. Ukiwa huwezi kuisoma yote, basi chukua aya hii isome, la tudriku al-absar wa huwa yudriku al-absar. Hii aya ya kuweza kufungua miale ya mashikio ya yule jini aweze kukaa attention, yani unamtayarisha aweze kukaa attention kuweza kuipitisha Qur'ani ndani ya masikio yake. Na hili tutakuja kulifanya Jumapili hii kwa watu watakaokuja. Ikiwa hujapata mtu wa kukufanyia mambo haya, basi njoo Jumapili biidhnillahi tabaraka taala hapa Magogo Matatu. Kwa hiyo mweke attention katika jambo hilo. Lakini utamsomea tena a'udhu billahi minash shaitani rajim, lazima uanze hiyo fa idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitani rajim. Mkisoma Qur'ani anzeni na kumlaani shetani, unamlaani shetani, halafu unasoma aya hii, innal ladhina taqaw idha massahum ta'ifun minash shaitani tadhakkaru fa idha hum mubsirun. Hii katika suratu Al-A'raf, sawa eh? Aya katika suratu Al-A'raf aya ya 112. Innal ladhina taqaw idha massahum ta'ifun minash shaitani tadhakkaru fa idha hum mubsirun. Ukisoma suratul A'raf yote basi ni uzuri zaidi. Ukisoma suratul A'raf mbili au tatu basi tayari unamwandaa. Yaani haya maandalizi, kisomo chenyewe bado ndo maandalizi tu haya, hizi aya za maandalizi ili kumtoa jini mkorofi, kumfanyia vituko ili mradi aweze kutoka. Lakini vile vile utaanza tena a'udhu billahi minash shaitani rajim, sawa, utamlaani shetani. Idhhabu biqamisi hadha faalquhu ala wajhi abi ya'ti basiran wa atuni bi ahlikum ajma'in walamma qadayta al-ghir faqala abuhum anni sawa inni la ajida rihu Yusuf laula an tufannidun. Hebu angalia, wallahi alazim, aya imetolewa katika suratu Yusuf pale Nabii Yusufu alipoambia nendeni kwa na kanzu hii, sawa eh? Halafu iliporudi kwa baba yake wakasema mimi nasikia harufu ya Yusufu hapa. Na kweli Mwenyezi Mungu alimrudishia macho yake Nabii Ayub na Nabii Yaqub baada ya kusikia harufu ya Nabii Yusuf. Subhanallah. Kwa hiyo ina maana unaandaa kwamba asikie huyu, aone Qur'ani inavyopiga, Aone maajabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aone utakatifu wa Qur'ani kwamba tayari imeandaliwa sasa kwa ajili yake, na kweli anakwenda kupigwa mabomu. Subhanallah tabaraka taala. Ndio tukasema kwamba uhudhurie wewe mwenyewe haya hapa kituoni kwetu, tunafanya visomo hivi kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, na Jumapili tunakuwa tunakusanyana ndani kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtu mmoja mmoja tunamfanyia dua. Na tukasema ufike Jumapili hii hapa Magogo Matatu uweze kufanya katika dua yetu kubwa tumeiandaa kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cha msingi tu unavaa barakoa na utapewa taratibu ukifika biidhnillah tabaraka wa taala. Lakini aya tatu namalizia, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Sawa, utamlaani shaitani, utasoma walillahi ghaiba samawati wal ardi wama amru saa illa kalamhi albasar. Angalia, au huwa aqraba inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Kuna basar, basar imetajwa tu macho, yani basar, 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 yani hizi aya zinaitwa ayatu kashfil basar. Subhanallah, ni aya hizi unasoma walillahi ghaiba samawa. Sema msomaji naye awe anajua kusoma kweli kweli, asitaje zile herufi jini aone yes. Walillahi ghaiba samawati wal ardi wama amrun saa illa kalamhil basar au huwa aqrabu inna Allaha ala kulli shay'in qadir wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida la'allakum tashkurun. Allahu akbar. Hiyo ni katika suratu Nahl. Mwenyezi Mungu amekuumbeni hamjui chochote katika matumbo yenu, mmetoka hamjui, lakini akakujalieni macho na masikio. Kwa hiyo unamwambia jini kwamba wewe unasikia wewe, kwa hiyo nakuandaa usikie maneno ya Allah. Wallahi alazim, ukimfanyia mtu mwenye jini aliyeshindikana aya hizi, utaratibu huu, jini huyo lazima atoke. Subhanallah, shati tu uwe na nguvu. Ndio akasema hizi nguvu jamani, tuzitafute sisi mashehe, tutafute nguvu ya kupambana na maadui wa Iblis, tutafute nguvu kuwasaidia watu. Siseme kama mimi nina nguvu, lakini nijaribu, njoo unijaribu mimi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mambo haya ya dua. Kwa hiyo hiyo ni aya. Aya hiyo utasoma Suratul Nahl, ukisoma yote haina shida kwa uwezo wa Allah Subhanahu. Aya mwisho, a'udhu billahi minash shaitani rajim, qala la takhaf inni ma'akuma asma'a wa ara. Ile aya ambayo Nabii Musa alivyoona pale watu wamekwenda kwa Firauni pale, wale wachawi wakamwaga mafimbo yao akageuka nyoka pale. Mungu akamwambia in la msihofu mimi, Haruna na Musa akamwambia msihofu mimi, nasikia na ninaona. Ina maana Allah anaona anasikia. Kwa hiyo aya hii unamalizia, unairudia hii, qala la takhafu inni ma'akum asma'a wa ara, qala la takhafu inni akum, unamwandaa. Alafu hapo sasa unamwambia sasa dua inaanza. Unaanza vipi hapo? Ina maana katika hicho kikao utamwanzia ile ruqya maalum. Inafahamika ruqya, katika kusoma ruqya inajulikana mashuhuri sana. Unaanza ile alif lam mim zalika alkitabu la raiba fi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila qablaka wal akhirati ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Sawa. Aya pili, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari wa ikhtilafil layli wan nahari wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nas wa ma anzala Allahu minas samai ma'an fa ahya bihi al-ardha ba'da mawtiha wa batha fiha min kulli dabbatin wa tasrifi ar-riyahi was-sihab al-musakhkhara bayna as-samai wal ardi liqaumin yaqilun. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu. Sitaki kuisoma hii ruqya yote kwa sababu ni ndefu mno na ina aya maalum za ruqya zinafahamika katika mashuhuri ya maulama, wamezitaja kwamba aya hizi ndo zimethibiti kwamba nzuri sana kumsomea mtu mwenye matatizo ya matatizo ambayo anayo hasa ya kupitia mashetani wa aina mbalimbali. Kwa ninakuonesha haya ni mradi ujue kwamba nini tunafanya siku ya Jumapili kwa uwezo wa Allah uweze kuhudhuria katika mitihani ambayo unayo. Wa bil asbabi allati tu'dhi ila shiqai min raiha albadan, kwa sababu jini akiingia huingia kwa fujo kwa moja kwa moja akajifanya jabbar. Yaani ukisoma dua hizi jini anapenya moja kwa moja kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo insha Allah tunakwambia kwamba lazima ufike. Utaratibu ni mkubwa sana, utanitafuta kwa njia ya WhatsApp kunambia, au kuweza kuja mwenyewe katika dua, au kuweza kunitumia message kwamba shekhe, naomba na mimi nifanyie hicho kisomo. Nitakuelekeza maelekezo mengi. Cha muhimu tu kwamba uweze kufika Jumapili hapa Vikindu Magogo Matatu. Lakini la mwisho uje na barakoa. Dua tunaanza asubuhi mpaka saa 6 mwisho tunaondoka bidhaa baraka taala. Wewe mwenye majini una matatizo uko nje ya nchi, na wewe tutakufanyia dua. Nitafute kwa namba zangu za WhatsApp. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.